Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ebana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Aisha Chogo. Niko naye hapa, ni moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye sanaa ya uigizaji, na kama umepata nafasi ya kuitazama tamthilia ya Ndoa, basi utakuwa unamfahamu Aisha Chogo. Bwana huyu ni mke wa Kipara, lakini visa vyao mule ndani Aisha Chogo kanishinda. Aisha Chogo ana kazi ya kubadilisha wanaume tu, kisa Kipara afanyi na niliu. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kanami mwanzo mpaka mwisho. Aisha, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa nini Aisha Chogo?
Basi tu.
Sasa mbona Chogo lenyewe huna?
Yeah, sina ila ni Kipara tu ambaye kuniita Aisha Chogo.
Kipara ni wahovyo. Kipara ndugu yangu wewe ni wahovyo. Kwa nini nakuita Aisha Chogo?
Basi tu amependa.
Alijakuuma wakati anakuita hivyo?
Wakati anaanza kuniita liliniuma, lakini baadaye nimezoea.
Ah, kwa maana sasa hivi hata Aisha Chogo ukiitwa huna shida nayo.
Tena nasikia furaha sana.
Okay, sawa. Tuanze tumfahamu Aisha Chogo. Jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi? Historia yako ya sanaa kwa ufupi ilianzia wapi?
Jina langu halisi ni Aisha.
Okay.
Aisha Salum. Ni mwenyeji wa mkoa wa Pwani Mlandizi.
Okay.
Sanaa yangu nilianzia kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Zizo Panchi. Ya ndo nilipoanzia sanaa yangu.
Okay. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa kwanza.
Mlikutana vipi na Pasa?
Baada ya kutoka kwa Zizo, Dulibigi ambaye ni kameramani ndo alikuwa na connection na Pasa. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani ndo ikabidi aongee naye kwamba tunahitaji kujiunga. Ukiangalia Kapasa mwenyewe alikuwa anapenda sanaa ile, alikuwa bado hajaanza. Kwa hiyo ikabidi yeye hatukuwa naye.
Kipindi hicho mpo wote huko huko? Hakuwepo huko.
Ila alikuwa anapenda na alikuwa anatamani siku moja aanzishe gengi yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani ikabidi Dulibigi aongee naye na kweli akakubali, tukaanza geng.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Dulibigi ndo alikuvuta wewe kwa Pasa?
Ya ndio.
Okay. Kwa maana kipindi ambacho Pasa anaanza series zake za kwanza zote Aisha Chogo alikuwa.
Ya nilikuwepo.
Lakini la Aisha Chogo lilikuwa halipo.
Ya alikuwa alipo.
Kipara. Kipara akaamua kutafuta la kwake bwana. Tufahamu ile combination yako wewe na Kipara ulitengeneza vipi? Kwa sababu tukimtazama Kipara sio mtu wa kumuingia tu ghafla ghafla na kuzoeana vile na kuwa na ukaribu.
Ya ni kweli. Ila ni director ndo alitengeneza.
Okay.
Director ndo alitengeneza akasema itabidi hapa wewe ucheze kama mke wa Kipara. Nilifanya niliogopa kwa sababu alikuwepo, unajua Kipara sio mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa kwangu mimi niseme, ambaye anajulikana.
Sanaa yake ni ya muda mrefu sana.
Ya sanaa yake ni ya muda mrefu. Kwa hiyo niliposikia hivyo nilifurahi kwa sababu nilijua pia kuna hatua nitapiga ambayo mpaka sasa naitwa Aisha Chogo.
Okay. Sasa natamani nifahamu kipindi ambacho unakutana na Kipara kwa mara ya kwanza, pap pap umekutana naye kile kivuruge, ilikuwa?
Nilikuwa nilimchukulia tu yani kawaida muona, ila nilifurahi kumuona kwa sababu ni msanii mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo nilipokutana naye nilifurahi kumuona. Hivyo. Sio sana. Sio sana.
Okay. Sawa, kwenye kushuti sasa kwa mara ya kwanza unaambiwa wewe unashuti hapa sasa hivi ilikuwaje kwenu? Experience yako. Ndio kwanza unashuti na Kipara, ni mtu wako umeshashuti nyuma lakini unashuti na mtu mgeni, ni mkongwe kwenye sanaa, umemkuta lakini anafanya vitu vikubwa zaidi. Kwako ilikuwa?
Nilitetemeka na nilisema kabisa kwamba sitaweza. Kwa sababu niliingiwa na hofu, lakini ikaja leo tu ikaniambia jitahidi utaweza, kwa nini ukate tamaa? Ni kweli sikukata tamaa, hivyo mpaka leo niko pamoja naye. Namshukuru Mungu.
Ili jina la Aisha Chogo hadi mtaani watu wanakuita hivi.
Wananiita hivyo.
Sasa hivi limekuwa kubwa.
Limekuwa kubwa.
Okay. Na wewe umelipokea.
Na mimi nimelipenda.
Sawa, natamani nifahamu kitu kimoja. Sanaa yako kuianza mpaka wazazi kukubali kuja hapa, unafanya sanaa. Mwanzoni watoto wa kike kuingia kwenye sanaa inakuwa shida sana. Kwako ilikuwaje upande wa familia?
Mamangu alilipokea vizuri kwa sababu anajua sanaa ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nilivyomwambia mama mimi nataka nikajiunge na sanaa, alinibariki baraka zote, ila akaniambia tu kuwa makini. Akaniambia unaanza sanaa mwanangu, ila kuwa makini maana vishawishi ni vingi sana kwa nyinyi watoto wa kike.
Natamani nifahamu kitu kingine pia kutokea kwako. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Kati ya watoto wangapi?
7.
Saba.
Ndio maana mama alibless kwa sababu alijua huwezi kuvuruga. Kuna wa mwisho afu kuna wa kwanza. Au ni vivuruge. Wage kutolewa ruhusa ya kufanya kitu inakuwaga kipengele sana. Lakini kwako ilikuwa rahisi kwa sababu alijua uko mashua, yani unajua kabisa mimi hapa nikivuruga na vuruga kwangu mwenyewe sio kwa familia.
Ndio. Ni kweli.
Sawa sawa. Natamani nifahamu pia kuigiza haijakuia ugumu, kwa sababu ukitazama sanaa hasa kwa watoto wa kike inakuwa shida sana, kutongozwa sana, kunyimwa nafasi kubwa kubwa sana, lakini kwako umepewa nafasi kubwa na unaonekana.
Ya ni kweli. Niseme na pengine labda ni sehemu uliopo.
Okay.
Umeona? Kwa sababu ukiangalia kama Pasa ndo kama hivyo nakwambia tumeanza naye. Kwa hiyo ndio maana nimepewa nafasi kubwa kutokana mwanzo tulianza wote mpaka sasa tupo wote.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana amenipa nafasi kubwa.
Na naamini kwenye nafasi yako.
Ndio naamini hilo.
Sawa sawa. Sawa bwana, tuzungumzie maisha ya ndoa. Umeyapitia? Umeolewa labda ulishawahi kuingia kwenye ndoa?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje mule ndani? Kuishi na mke mwenza? Ila unamuendesha.
Niseme ni kipaji tu Mwenyezi Mungu alichonipa ndio maana, lakini sijawahi kupitia maisha ya ndoa.
Kuna namna watu wanakuona sana binti wa Uswahilini.
Yeah, ni kweli.
Okay, umewahi kuishi Uswahilini?
Nimewahi kuishi Uswahilini ya.
Ndio maana maneno ni mengi Aisha.
Hapana, si.
Hapo nimeelewa.
Hapana, sio kweli.
Kumbe umeishi Uswahilini ndio maana maneno mengi. Kuna namna fulani hivi unaonyesha watu Waswahili tunakuaga hivi kwenye michambo.
Ya, ni kweli.
Ulishawahi kwenda kumchamba rafiki yako?
Hapana, sijawahi.
Kugombana gombana zile za magrupu?
Kugombana ni kawaida, ila sijawahi kushikana na mtu hivi tukae tuchambane hivi, hapana. Mimi huwaga mkimya.
Okay.
Nikikuona unaenda tofauti na mimi basi nakukataa.
Okay. Nini hasa ukikiona kwa rafiki yako hutamani kabisa kuendelea nacho na kiweka pembeni?
Nikimuona rafiki yangu mnafiki, mbea, haeleweki, snitch, basi namkataa, namweka pembeni. Naona hafai kwenye maisha yangu. Maana mimi sipendi wanafiki.
Imekuwa cha ajabu sana mtu na mke mwenzie lakini wameweka urafiki. Nakuaje hii?
Kwenye movie au?
Kwenye movie. Umewekaje urafiki mtu na mke mwenzie?
Sino, mwenyewe si unaona sometime yes, sometime no. Kwa hivyo hivyo tunaishi anavyotaka yeye.
Kipamba mnapigana.
Akinivuruga namvuruga.
Sawa sawa. Hivi kuishi na mwanaume kama Kipara kwako inakuwa kipengele sana. Yaani unaishije na mwanaume ambaye hafiki sehemu ambayo anatakiwa afike?
Sehemu gani?
Huko huko. Anasema mwenyewe minara ipandi. Si unajua nikilala na wewe minara ipandi, ila nikilala na mwenzako minara inasimama.
Minala.
Kwa hiyo niache nilale na mwenzako. Wewe utapika, utafua, mwenzako atanishughulikia sehemu nyingine.
Ya, ni kweli, ni ngumu ila ndio hivyo. Tafanyeje na director ametaka iwe hivyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo.
Sawa sawa. Ile tabia ya kubadilisha wanaume haikujengei sifa mbaya nje? Leo Abduli, kesho unaenda kwa danga jingine, kesho kutwa rafiki yake Abduli.
Lakini hapana, mimi mbona nimebadilisha Abduli tu. Mule si ni Dulibigi, hamna mwingine.
Dulibigi, hamna mwingine.
Lakini ni kwa sababu
Yule ambaye ulienda ukakesha ukaenda naye kwenye birthday sijui usiku sijui ikawaje mpaka mkalala huko.
ile. Sasa yule sikuenda kwa bwana, ila ni rafiki yangu alinipondea kwa sababu alikuwa anamtaka mume wangu.
Okay. Sawa sawa.
Lakini mwanaume anayetoka naye mule ni Dulibigi peke yake.
Sawa sawa. Lakini ni mbaya hiyo.
Ya, ni mbaya lakini kataka mume wangu. Sasa wewe Minala isimame, mimi nitafanyaje?
Lazima utafute pa kusimamisha minara.
Ya, lazima.
Sawa sawa. Haijakujengea picha mbaya baadhi ya watu wakikuona barabarani?
Picha mbaya inanijengea kwa sababu wanajua kabisa Dulibigi ni nani? Ni malaya, mtu ambaye hajatulia. Kwa hiyo wanajua kabisa nitaangukia pua. Kutokana na mtu ambaye natoka naye hajatulia.
Sawa sawa. Familia yako, mi bwana nampenda mama yako. Kuna namna Kipara akikaa na mama yako anamchambaga sana. Haijawahi kukuuma ile jinsi mama anavyochambwa na Kipara?
Haiwezi kuniuma kwa sababu najua ni sanaa ya kwamba sio kweli, sio maisha halisia.
Lakini okay. Lakini inauma kwa namna fulani, unamwangalia Kipara wewe kweli wa kumchamba mtu mzima kiasi hichi?
Ya, inauma.
Yaani wewe wao kufanana na mwanao, yaani wewe na mwanao mko sawa sawa.
Inauma. Ya, inauma kweli ukiangalia ni mtu mzima alafu anapomchamba vile maneno ya kweli. Ya, naumia lakini najua ni sanaa.
Sawa sawa. Kwa Aisha Chogo kuna mafanikio gani ameyapata tangu aanze sanaa yake mpaka sasa?
Mafanikio ni mengi. Ya, ni mengi. Maana Aisha Chogo wa sasa ni tofauti na wa zamani.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Unajivunia nini kwenye sanaa yako?
Najivunia vingi sana. Na naomba Mungu anisaidie niendelee kufika mbali, nikutane na watu tofauti tofauti.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia juu ya Aisha Chogo?
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia, waendelee kunisapoti, maana bila wao nisingekuwa Aisha Chogo. Ya, waendelee kufuatilia kazi zangu.
Hivyo na Mungu awabariki sana.
Sasa mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Asante pia.